Tumaini yangu kwamba ubuheri wa afya. Hizi ndizo habari za sasa. Jina langu ni Margaret Nekesa. Kamati ya elimu katika bunge la kitaifa imeidhinisha jina la Fatuma Chege ambaye iliteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta kuhudumu katika idara ya serikali ya utekelezaji wa mtaala wa umilisi CBC. Kamati hiyo inayoongozwa na mwakilishi wa kike wa Busia Florence Mutua imewasilisha ripoti yake bungeni na kuidhinisha uteuzi wa Chege ambaye aliongoza jopo liloshughulikia shughuli ya mpito kutoka mfumo wa 844 hadi ule wa 2633. Mtaala wa umilisi CBC ulianzishwa chini ya mfumo mpya wa 2633 ambapo wanafunzi watasoma kwa miaka 2 katika shule ya chekechea, miaka 6 katika shule ya msingi. Kamati hiyo pia imeidhinisha uteuzi wa Jamleck Muturi kuwa mwenyekiti wa tume ya huduma za walimu TSC na Timon Oyucho kuwa mwanachama wa TSC. Mahakama Kuu imemzima seneta wa Siaya James Orengo kumtetea aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari ya Kenya KPA Daktari Daniel Manduku. Jaji Eric Ogola aliamua kwamba akiwa seneta, Bwana Orengo ni afisa wa serikali na hafai kumwakilisha Daktari Manduku. Uamuzi huo unaweza kuwafungia nje wabunge wengine wawakili kuwakilisha maafisa wa serikali wanaposhtakiwa kuwa na makosa ya ufisadi. Uamuzi huu ulifuatia kesi ambayo iliwasilishwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP kutaka Bwana Orengo au maafisa wengine wa serikali kumwakilisha Daktari Manduku katika kesi yake. Kila mara magavana wanapohutubia Wakenya kuhusiana na hali ya ugonjwa wa korona katika kaunti zao, wanaangua kilio badala ya kutoa suluhisho. Huku Wakenya wakingoja kusikia idadi ya vitanda vilivyoongezwa na magavana katika vyumba vya ugonjwa mahututi ICU kwenye hospitali wanazozisimamia, wakuu hao wa kaunti hujitokeza kulalamikia uhaba wa vitanda. Je, wanataka wananchi wafanye mchango wa kununua vitanda vya ICU? Wiki iliyopita wakuu hao wa kamati kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya afya ya baraza la magavana Anyang' Nyong'o walalamikia ukosefu wa vifaa vya kupimia virusi vya korona katika kaunti zao. Magavana wiki mbili zilizopita walisema kuwa vimesalia vitanda 259 pekee vya ICU katika kaunti 42 zilizo nje ya kaunti 5 zilizo kwenye eneo lililo na visa vingi vya maambukizi ya korona. Kaunti tano zilizofungwa ili kuzuia maambukizi ya maradhi ya korona ni Nairobi, Kajiado, Nakuru na Machakos. Wakati wa kupiga marufuku kuingia na kutoka katika kaunti hizo tano, Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa zimesalia na vitanda 58 pekee katika vyumba vya ICU. Ripoti ya mkurugenzi mkuu wa hesabu za serikali iliyotolewa hivi karibuni inaonyesha kuwa zaidi ya bilioni 7.7 zilizotengwa kwa ajili ya kupambana na janga la korona zilifujwa. Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC na idara ya kuchunguza uhalifu DCI zinafaa kuingilia kati na kuwakamata magavana waliofuja fedha za umma zilizotengewa vita dhidi ya korona. Fedha hizi zilifaa kutumiwa kununua vifaa ambavyo vingetumika katika hospitali zinazotumiwa na wananchi wasiomudu gharama ya matibabu katika hospitali za kibinafsi. Kufikia hapo, msikilizaji, sina la ziada ila kutia kikomo. Tuungane tena kesho kwa mengi zaidi. Jina langu ni Margaret Nekesa. Kwaheri.